At this time, friends, I'm ready for God's word.
Katika muda huu nipo tayari kwa ajili ya neno la Mungu.
How about you?
Sijui wewe. Ungana nami katika maombi, piga magoti tunapokaribia katika kiti cha enzi cha mbinguni.
Join me at this time in prayer. Kneel with me as we approach the throne room of heaven. We desire to receive
Tunatamani kupata baraka kutoka kwa Bwana leo.
a blessing from the Lord today. Father in heaven,
Baba wa mbinguni,
pour out your Spirit upon us as we direct this prayer to you in the most holy place of the heavenly sanctuary.
tupatie Roho yako Mtakatifu tunapoweka maombi kwako katika chumba cha patakatifu cha patakatifu mbinguni.
We thank you for your mediation, your great intercession for each one of us.
Tunashukuru kwa upatanisho wako, upatanisho mkubwa kwa kila mmoja wetu.
May we understand the times in which we're living in. You're solemn.
Tuelewe muda tunaoishi ni wa makini sana.
You're looking not just for lip service individuals, but those who will render heart service.
Unatuangalia kila mmoja yule anayeweka moyo wake katika huduma.
Bless us now, we pray, and feed us with warm, fresh bread from heaven's bakery.
Tubariki sasa, tunaomba, na tupatie chakula, mkate kutoka mbinguni.
Give us Bible repentance, revival, and reformation is our prayer in the name of Jesus Christ.
Tupatie toba ya Biblia, uamsho na matengenezo. Ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen. I want to turn your attention here to Matthew chapter 25.
Amina. Napenda niwalete katika Mathayo 25.
Matthew, what chapter are we going to?
Mathayo ngapi tunaenda?
Matthew chapter 25.
Mathayo 25.
And we want to continue our series addressing the 10 virgins of Matthew chapter 25.
Tunaendelea na silizi yetu, tunaangalia wanawali 10 wa Mathayo 25.
Now, this series we began several days now.
Na sasa hii series tulianza siku nyingi sasa, na sasa tumeangalia kama wiki moja tunaona hii series.
As a matter of fact, we have gone over a week addressing this series. And friends, we are nowhere near the end in this series.
Na marafiki, tunajua kwamba tumefika katika kipindi cha mwisho katika series, na kwa neema ya Mungu leo tunaenda kupata mbaraka mwingine.
And by God's grace today, we're going to receive another blessing. You know, friends, many times throughout the scriptures, Christ would declare a particular message, a particular parable, and he will return and give that same parable again.
Unajua wapendwa, mara nyingi katika Biblia Yesu ametangaza ujumbe fulani, mfano fulani, na anakuwa anarudi, anakuwa anarudia tena mfano huo, lakini ataendelea kutoa maelezo zaidi.
But he will give further details. And today I'm going to go over the ground one more time so that we can extract some potent principles as it relates to the 10 virgins going in to meet the bridegroom.
Na leo ninaenda kuangalia kwa zaidi zaidi hili somo ili tuweze kupata kitu cha muhimu kuhusiana na hawa wanawali 10 ambao wanaenda kumlaki bwana harusi.
All of us desire to be saved.
Wote tunatamani kuokolewa, si ndio wapendwa?
Is that right, my friends? In Matthew 25, Father in heaven, grant us the presence of the holy angels to tabernacle with us even now, even our guardian angel, in the name of Jesus Christ.
Katika Mathayo 25, Baba wa mbinguni, tupatie Roho Mtakatifu akae pamoja nasi, hata walinzi malaika watakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. In Matthew 25, the Bible speaks of these 10 virgins, and I want you all to get a writing instrument because today is going to be a very solemn proclamation.
Katika Mathayo 25 Biblia inazungumzia wanawali 10. Na chukua kitu cha kuandika kwa sababu leo ni somo makini, utangazaji makini, sawa?
All right, we're going to be addressing 7 warnings.
Tunaenda kuona maonyo saba.
How many warnings?
Maonyo mangapi?
We're going to be addressing the cock crowing and the midnight cry.
Maonyo saba. Tunaenda kuangalia kuwika kwa jogoo na kilio cha usiku wa manane, na ole wa watu ambao wanasikia ukweli wa Biblia lakini wanaukataa ukweli wa Biblia.
And woe to people who actually hear Bible truth and reject Bible truth. Not a blessing, but a woe.
Sio mbaraka, ila ni ole.
And also I'm going to be addressing the hen experience and the cock crowing experience in Matthew 25.
Na pia ninaenda kuonesha uzoefu wa kuku pamoja na uzoefu wa jogoo.
The Bible tells us that these 10 virgins has 3 primary applications.
Katika Mathayo 25 tunaangalia kwamba walikuwa na application tatu.
And the first application for these 10 virgins was actually at the first advent of Christ with those disciples.
Application ya kwanza ya hawa wanawali 10 ilikuwa katika ujio wa kwanza wa Yesu Kristo kwa wale wanafunzi.
The second application for the midnight cry, the 10 virgins, brings us to the years 1833 to 1844.
Lakini application ya pili ya kilio cha usiku wa manane, hawa wanafunzi, hawa wanawali 10 ilikuwa katika mwaka 1843 hadi mwaka 1044.
What 2 years? All right, specifically now, the summer of 1844, leading up to the autumn of 1844.
Mwaka gani? Sawa sawa, saizi tunaenda katika majira ya joto ya mwaka 1844 hadi kuelekea majira ya vuli ya mwaka 1844.
The third application for the parable of the 10 virgins, it brings us to the second coming of Christ.
Application ya tatu inatuleta katika ujio wa pili wa Yesu Kristo.
Let's confirm the third application.
Ngoja tuiconfirm, tuithibitishe hii application ya tatu.
Matthew chapter 25. We know when we come to Save to Serve in person or online, we open our Bibles.
Mathayo 25. Unajua tunapokuja katika Save to Save lazima fungua Biblia.
Amen. Let's take some note. Matthew 25, the Bible says in verse 1, then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet whom?
Hebu chukua noti hapo. Mathayo 25 inasema fungu la kwanza, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki nani?
The bridegroom.
Bwana harusi.
And verse number 10 And while they went to buy, the bridegroom came, and they that were ready went in with him to the marriage.
Fungu namba 10 inasema, na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini.
And the Bible says the door was shut.
Na Biblia inasema mlango ukafungwa.
And verse number 13 now says, which confirms the parable is for the last days.
Na fungu la 13 inasema, ambayo ina sema kwamba hili fungu hii ni ya wakati wa mwisho.
Verse number 13 says, Watch therefore, for you know neither the day nor the hour wherein who comes?
Anasema fungu la 13 inasemaje? Inasema basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa.
The Son of Man cometh.
Nani anakuja? Yesu mwana wa Adamu anakuja.
It brings us to the second coming of Jesus Christ.
Inatuleta katika ujio wa Yesu Kristo wa pili.
And verse number 1 says, all 10 virgins had lamps.
Na fungu la kwanza linasema wote wanawali 10 walikuwa na taa, na tunajua kwamba taa inawakilisha nini?
And we know that the lamps represent the word of God.
Neno la Mungu.
Psalm 119, verse 105, which says, thy word is a lamp unto my feet, a light, underscore light, a light unto my path.
Zaburi 119 fungu la 105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Pigia mstari hilo mwanga.
The lamps don't only represent the word in generality, but more so the word of prophecy.
Mwanga. Na taa iwakilishi tu mwanga, lakini pia inawakilisha neno la unabii, neno la unabii, neno la unabii, neno.
Lamp, light, light, the word. 2 Peter chapter 1.
Petro wa pili, Petro wa pili
And the Bible says in verse number 19 of 2 Peter chapter 1, we have also a more sure word of prophecy, whereunto you do well, as unto a light, unto a what, my friends?
fungu namba, Petro wa pili 1 mstari wa 19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa, kama nini, ing'aayo, amba mahali penye giza mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
A light that shineth into a dark place until the day dawn and the day star, that's Jesus Christ, the day star arise in our hearts. They had lamps, prophecy.
Ambayo nyota ya asubuhi ni nani? Ni Yesu Kristo.
So what prophecy were those 10 virgins studying in Matthew 25?
Walikuwa na taa, unabii. Kwa hiyo unabii ni upi walikuwa nao wale?
Look carefully, friends, at Matthew 24.
Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari ule ni wa 29, inasemaje hapo?
The Bible says in verse number 29 and verse number 30 that there will be signs in the sun, in the moon, in the stars.
Hadi 30, kutakuwa na alama, ishara katika jua, mwezi na nyota.
That's verse 29. And verse number 30 says, and then you will see the second coming of Jesus Christ.
Fungu la 29 utaona kwamba kuna ishara ya jua na mwezi. Hapa tunaona kwamba hii ilitokea katika mwezi wa 5 tarehe 19 mwaka 1780.
The sign in the sun and moon took place in the year 1780. That's history. May 19th, 1780.
Hiyo ni historia. Haya, je, kuanguka kwa nyota?
And now, the great star shower, meteoric shower, took place on the date November 13th, 1833.
Kuanguka kwa nyota kulitokea Novemba 13 mwaka 1833.
The parable of the 10 virgins, 1833, all the way until we get to 1844.
Mfano wa wanawali 10 mwaka 1833 mpaka mwaka 1844.
The second application.
Angalia application ya pili, Mathayo 25.
Look with me, Matthew 25. The Bible says now, in verse number 2, 5 of them were wise and 5 of them were foolish.
Katika fungu la pili anasema watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Fungu la tatu.
And verse number 3, verse number 4, the Bible says the wise virgins had lamps with oil, but they had extra oil in their vessels.
Fungu la 4 Biblia inasema lakini wale wenye busara walikuwa na taa na mafuta, lakini walikuwa na mafuta mengine kwenye vifaa vyao. Lakini wale wapumbavu, wanawali wapumbavu walikuwa wana mafuta tu kwenye taa, lakini hawakuwa na mafuta zaidi katika vyombo vyao.
But the foolish virgins only had oil in their lamps, but no extra oil in their vessels. They had no extra spiritual virgin olive oil.
Walikuwa hawana maisha ya kiroho ya zaidi.
And the Bible says now, in verse number 5, that there was a tarrying time.
Sikiliza, Biblia inasema katika fungu la 5 kulikuwa na wakati wa kukawia, na fungu la 6 anasema kulikuwa na kilio katika usiku wa manane, kelele.
And verse number 6 says that there was a cry at midnight. And the cry at midnight said, behold, the bridegroom cometh.
Hizi kelele zinasemaje? Ilikuwa tazama, bwana harusi anakuja.
Underscore that.
Pigia mstari hiyo, tazama bwana harusi anakuja, nendeni kamlaki.
Behold, the bridegroom cometh. Go you out to meet him. And verse number 7, all the virgins arose, wise and foolish.
Na katika fungu la 7 wote wanawali 10 wakaamka, wapumbavu na wenye busara.
And the Bible says now, as the foolish began to trim their lamps, they realized that they had no oil.
Na Biblia inasema wale wenye wapumbavu walipoanza kutengeneza taa zao wakagundua kwamba hawakuwa na mafuta, walikosa
They lacked the spiritual, they lacked the practical preparation.
maandalizi ya kiroho kimwili.
And what is God saying to us in these last days?
Na Biblia inasemaje katika maandalizi ya leo?
This coming another cry at midnight.
Katika nyakati hizi za mwisho, je, tunaendwa kukutwa kwa namna gani katika kilio hiki cha usiku wa manane?
And how are we going to be found? With oil or without oil? And the oil, the Bible tells us, it represents the Holy Spirit.
Tutakutwa na mafuta au hatuna mafuta? Na mafuta Biblia inatuambia kwamba inawakilisha Roho Mtakatifu.
1 Samuel chapter 16 and verse number 13.
Samueli wa kwanza sura ya 16 na fungu la 13 anasema Roho Mtakatifu anatupa tabia ya Kristo.
And the Holy Spirit gives us the character of Christ. Galatians chapter 5, verse 22 and verse number 23.
Wagalatia sura ya 5 Fungu la 22 hadi fungu la 23.
Look with me now at Matthew 25. Do we have oil? And the Bible tells us now the first application for the midnight cry, it is in the time period of the first advent of Jesus.
Angalia hapa katika Mathayo 25. Je, tunayo mafuta? Na Biblia inatuambia sasa kwamba application ya kwanza ya kilio cha usiku wa manane ilikuwa katika wakati wa Yesu Kristo kuja mara ya kwanza.
The disciples represented the foolish virgins.
Wanafunzi waliwakilisha wanawali wapumbavu.
Is that point clear? Christ told them to watch and pray, but the 11 disciples in Gethsemane, they were fast asleep.
Hiyo pointi iko sawa. Yesu aliwaambiaje? Kukesha na kuomba, lakini wanafunzi wale 11 katika Gethsemane walikuwa wanalala.
Were they awakened in a time of crisis? Yes, they were.
Je, walikuwa wameamka?
And they found out once they were awakened that they had no oil.
Waliamshwa wakati wa janga? Ndiyo, waliamshwa na wakajikuta kwamba walipoamka walikuwa hawana mafuta, walikuwa hawana maandalizi ya kiroho, ya kiakili, hata ya kimwili.
They had no preparation spiritually, mentally, nor physically. And the Bible says that they fled from Christ. And notice, Jesus said that the disciples were fools.
Na Biblia inasema kwamba wakamkimbia Yesu. Angalia hapa, Yesu anasema wanafunzi walikuwa ni wapumbavu.
Hold your place in Matthew 25. Let's go in our Bibles to Luke chapter 24.
Tulia hapo Mathayo 25, twende katika Luka 4:25 inasema, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii.
Where are we going to, my friends? Look at verse 25. Then he said unto them, O fools and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Ought not Christ to have suffered these things?
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
The capturing and the crucifixion. And verse number 27 says, and beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them the things concerning himself, the lamps.
Na fungu la 27 inasema, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe, kwa mwanakondoo.
He put oil back into their lamps, foolish virgins.
Aliwawekea mafuta katika taa zao hawa wanawali wapumbavu, na Biblia inathibitisha kwamba hawa wanafunzi wasingekatishwa tamaa pale Yesu aliposhikwa na kuteswa.
And the Bible confirms that these disciples should not have been disappointed when Christ was captured, when Christ was crucified. Why is that so?
Kwa nini?
Because Jesus gave them 7 different, distinct warnings.
Kwa sababu Yesu aliwapa maonyo saba tofauti.
Go to Matthew chapter 16.
Nenda katika Mathayo 16.
And why are we so unready for the last days after Christ has given to us multiple signs, multiple warnings from the word of prophecy, from current events, yet the majority of God-professed people are still unprepared.
Kwa nini hatujajiandaa kwa siku za mwisho? Na Yesu ametupatia maonyo mengi, alama nyingi kutoka kwenye neno la unabii, kutoka kwenye matukio ya sasa, lakini wengi wanaojidai watu wa Mungu bado hawajajiandaa.
Matthew chapter 16.
Mathayo 16.
Take your writing instrument and write down these scriptures.
Chukua kalamu yako ya kuandika, andika, andika mafungu haya.
Matthew 16 and verse number 21.
Mathayo 16 fungu la 21.
That's the first warning.
Hiyo ilikuwa ni onyo la kwanza.
Matthew chapter 17, verse 22, verse 23, the second warning, different location.
Mathayo 17 fungu la 22, fungu la 23, onyo la pili, sehemu tofauti.
Matthew chapter 20, verse 17 through verse 19, the third warning, a different location.
Mathayo 20 fungu la 17 hadi fungu la 19, onyo la tatu katika sehemu. Luka sura ya 9 fungu la 44 ilikuwa ni onyo la nne, sehemu tofauti.
Luke chapter 9, verse 44, that was the fourth warning, different location. Luke chapter 18,
Luka sura ya 18 fungu la 31 hadi 34, onyo la tano katika sehemu tofauti.
verse 31 through verse 34, the fifth warning, a different location.
Luka 22 fungu la 22 hadi 24 ilikuwa onyo la sita.
Luke 22, verse 22 through verse number 24, the sixth warning.
Walikuwa wapi hapo?
Where are they now?
Katika onyo la sita, Biblia inasema walikuwa katika chumba kile cha juu.
In the sixth warning, the Bible says that they are now in the upper room. Seventh and last warning, Matthew 26 and verse number 31.
Onyo la mwisho la saba, Mathayo 26 na fungu la 31. Walikuwa wapi sasa hapa?
Where are they now?
Walikuwa Gethsemane.
In Gethsemane.
Katika Gethsemane Yesu ndipo anashikwa.
In Gethsemane, Christ was captured. Christ was brought to Pilate, judgment hall, and later on, he was crucified.
Yesu ndio aliletwa jumba la hukumu, jumba la kifalme hili la Pilato, na baadaye akaweza kuteswa.
7 different warnings.
Maonyo saba tofauti.
That point clear, my friend.
Hiyo pointi mmeielewa wapendwa?
And the great question is, why do we not see the warnings today?
Na swali kubwa, kwa nini hatuoni maonyo leo?
My friends, we're told in the book, Great Controversy, page 594, so in the prophecies, the future is open before us as plain as it was open to disciples by the word of Christ.
Kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 594 inasema, hali kadhalika mambo yanayokuja mbele yetu yamefunuliwa mbele yetu kwa wazi kabisa katika unabii, kama yalivyofunuliwa kwa wanafunzi kwa maneno ya Kristo.
The events connected with the close of probation and the work of preparation for the time of trouble are clearly presented, but multitudes have no more understanding of these important things as if God did not reveal them.
Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa rehema na kazi ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu vimeelezwa wazi, lakini watu wengi sana hawazijui kweli hizi muhimu, kuliko kama zisingefunuliwa kamwe.
And Satan watches to catch away every impression that would make men wise unto salvation.
Na shetani anavizia kudaka kila wazo ambalo lingewafanya kuwa wenye busara kwa ajili ya kuokolewa.
And the time of trouble will find many of God's professed people unprepared.
Na hivyo wakati wa taabu utawakuta hawako tayari. Sitaki kuwa katika hilo kundi ambalo halijajiandaa.
I don't want to be in that group, unprepared.
Vipi wewe?
How about you?
Luka sura ya 9.
Luke chapter 9.
Angalia haya maneno unayopata leo yaingie kabisa katika masikio yako.
So let these words you're hearing today sink deep down in your ears.
Luka sura ya 9.
Luke chapter 9.
Angalia maneno ya Kristo.
Look carefully at the words of Christ.
Hatari kukutwa umelala katika dhambi ni hatari.
Danger, my friends, to be found sleeping in sin.
Sura ya 9 Luka.
It's very dangerous. Luke chapter 9, the Bible says, my friends, in verse number 44, let these things, Jesus said, sink down into your ears.
Biblia anasema katika fungu lile la 44 Yesu anasema, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu.
For the Son of Man shall be delivered into the hands of men.
Wapendwa ndugu na dada, walisikia maneno ya Kristo mara saba tofauti tofauti.
Brothers and sisters, they heard the word of Christ 7 different times.
Walisikia lakini hawakujiandaa.
They heard, but did not prepare.
Walisikia lakini hawakujiandaa.
They heard, but did not.
Na wengi leo wanajidai wa Kristo, wanasikia ukweli wa leo, wanasikia mafundisho ya kweli ya Biblia, wanapata maneno, lakini hawana kabisa maisha yanayoendana na kile wanachosikia,
Like many professed Christians today, they hear present truth. They hear true Bible studies. They receive the word, but they do not have corresponding works.
na hawafanyi.
To hear and not do will cause one to be lost.
Kusikia na kutotenda kutakufanya mtu mmoja apotee. Mathayo 26 fungu la 31, Yesu akawaambia kabisa kwamba nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Matthew 26 and verse 31, Jesus said to them, tonight the shepherd shall be smitten, the sheep shall scatter. Tonight, you get no more urgent than that.
Yesu aliwaambia wakati huo huo, sio kesho, sio wiki inayokuja, wala sio mwezi unaokuja.
Not tomorrow, not next week, not next month. I'm going to die.
Akawaambia leo mchungaji atapigwa na kondoo watatawanyika.
He says, tonight, I, the shepherd, shall be smitten, and you sheep shall scatter.
Sikia swali langu hili kubwa, kwa nini wale wanafunzi walilala
Here's my great question. Why then were those disciples fast asleep?
huo jioni hiyo, usiku huo? Kwa nini walilala?
Tonight,
Je, kati yenu kuna mtu labda amekaa karibu na mtu anataka kufa na ni rafiki yake mpendwa?
have any one of you ever sat by the dying bed, the deathbed of a loved one?
Katika hospitali?
Hospice, hospital, somebody on his or her own bed in your house, in their house.
Mtu yupo katika kitanda chake katika nyumba yako au nyumba yake. Unajua kwamba muda wote huyu mtu anaweza kufa na huyu anapumua pumzi yake ya mwisho.
You know at any moment that person can die. Any second that person can breathe his or her last breath.
Je, ungekuwa na muda wa kufikiri kulala?
Did you have time to think about sleep?
Leo Yesu anasema leo mchungaji anakwenda kuchinjwa.
Tonight the shepherd shall be smitten. The sheep shall scatter.
Kwa nini walilala?
Why were they sleeping?
Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote jibu limetolewa.
In the book, The Desire of Ages, the answer is given.
Wanafunzi walifikiri kwamba usiku ule walipoenda Gethsemane itakuwa ni kama usiku tu uliokuwa umeshapita, maana mwanzo Yesu alikuwa anawaleta Gethsemane na walikuwa wanaomba, na kukikucha wanaendelea tu katika kazi zao za siku zote.
The disciples thought that that night going into Gethsemane would be just like the previous nights. Previously, Christ would bring them into Gethsemane and they would pray, and then the morning would light, and they then would go about their busy schedule. They did not believe the words of Christ.
Hawakuamini neno la Yesu Kristo. Na wengi leo tunasinzia katika dhambi, tunasikia neno la ukweli, lakini hakuna maandalizi, kwa sababu hatuamini kabisa neno tunalopokea katika kanisa, katika wakati wa mchana, katika shule Sabato, katika mahubiri ya Sabato, katika majifunzo ya Biblia.
And many of us are sleeping in sin. We hear the words of truth, but there's no preparation because we really don't believe the word that we're receiving at church, midday power surge, Sabbath school, Sabbath sermons, Sabbath Bible studies. We don't believe it.
Hatuamini kabisa.
We think that tomorrow will be just like today.
Tunafikiri kwamba kesho itakuwa kama leo, lakini Mathayo 24 katika fungu la 44 kwamba katika saa usiyojua mwana wa Adam yuaja, janga kubwa linakuja.
But Matthew 24 and verse number 44 says, in an hour that you think not, the Son of Man cometh, the great crisis.
Na Yesu alisema leo usiku.
But Christ said tonight, and the Bible tells us the words of Christ unto them was simple like a lovely song.
Biblia inatuambia kwamba maneno ya Kristo kwao yalikuwa kama nyimbo tu ya kuwafurahisha.
They loved to hear truth, but have no desire to obey the truth in their hearts, to bring truth into their homes, truth in their lives.
Walikuwa wanapenda kusikia ukweli, lakini hawakuwa wanatamani kutii lile neno katika mioyo yao, kuingiza katika maisha yao. Ezekiel sura ya 33, Biblia inasema fungu la 31, Ezekiel 33 anasema,
Ezekiel chapter 33. The Bible says in verse number 31 of Ezekiel chapter 33. Are we there, my friends? And this statement, it comes to us from the book Christ's Object Lessons.
na hii kauli imetoka katika kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, ukurasa wa 411.
And page number 411. What does that say? The class represented by the foolish virgins are not hypocrites.
Inasemaje? Inasema kwamba kundi hili ambao liliwakilishwa na wanawali wapumbavu hawakuwa wanafiki, walikuwa wana ukweli,
They are what, friends? They have a regard for the truth. They have advocated the truth.
Listen now, they are attracted to those who believe the truth, but they themselves are not converted.
Walikuwa wamepewa ukweli, walikuwa wamevutwa na wale ambao walikuwa wanaamini ukweli, lakini wao wenyewe walikuwa hawajabadilishwa.
Let's go to Save to Serve this Sabbath. We want to hear truth.
Hebu tuende katika Save to Save Sabato ya leo, tunataka kusikia ukweli.
Let's go online and watch Save to Serve Sabbath sermon today, August 26th.
Twende online tukaangalie Henriki anachohubiri.
They love to be around the truth, but they themselves were unconverted still.
Wanaangalia wanapenda kuzunguka katika ukweli, lakini hawajabadilishwa.
Listen to me. In Testimonies for the Church, Volume 4, page 194 says, many have taken hold of the truth, but the truth has not taken hold of them to transform their hearts.
Sikiliza, katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 4 194 kurasa, wengi wanaunyamazisha ukweli, lakini ukweli haujawanyamazisha kuwabadilisha.
Volume 4, page 194.
Hiyo anasema vielelezo vya mafundisho ya Kristo 411 anasemaje?
Book that back to the screen. Christ Object Lessons, page 411. What scripture is quoted to represent the foolish virgins?
Iliyo fungu gani hilo wamelitaja? Wametaja Ezekieli 33:31 inasemaje?
Ezekiel chapter 33. Go there with me. The Bible says in Ezekiel 33 and verse number 31, and they come unto me as the people cometh, and they sit before thee as my people.
31 inasema kwamba nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako, wasiyatende.
They hear the words, but they will not do them.
Huruma. Kwa nini? Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo.
Mercy. Why? For with their mouth they show much love.
Oh, tunampenda Yesu, tunapenda ujio wake, lakini mioyo yao wanaenda katika tamaa mbaya.
Oh, we love Christ. We love his appearing, but their heart goes after covetousness. And verse number 32, is that me?
Niangalie fungu la 33 2, ni wewe au mimi unapenda tu kuwa karibu na ukweli, lakini haufungui moyo wako kukubali ukweli katika maisha yako.
Is that you? Love to be around the truth, but not opening your heart's door to welcome the truth in your life.
Fungu la thelathini na mbili inasema kwamba wewe ni mwanawali mpumbavu, unakuwa na taa lakini hauna mafuta.
Verse number 32, it means you are a foolish virgin,
Hebu fikiria hili.
having lamps but no oil.
Je, kwa ujumla ungesemaje?
Think about this. What would you generally bring to a church service?
Ungeleta nini katika kanisa? Biblia, wanapenda kuwa karibu na ukweli lakini hawabadilishwi na ukweli.
A Bible, the lamp. They love to be around the truth, but not converted by the truth, having lamps but no.
Wanataa lakini hawana mafuta. Fungu la 32, na tazama wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti ipendezayo awezaye kupiga kinanda vizuri, maana wanasikia maneno yako lakini hawayatendi.
Verse 32, and lo, thou art unto them as a very lovely song of one that hath a pleasant voice and can play well on an instrument, for they hear thy words, but they do them not.
Lakini
I can't sing, by the way. My cousin is here.
binamu yangu hapa tulipokuwa tunakuwa katika Jamaica, nakumbuka kwamba tulipokuwa nyumbani, ushuhuda wa haraka, alikuwa ananifundisha kuimba.
Shelly Ann is here. All right, friends, when we were growing up in Jamaica, I remember being at her home, quick testimony, and she would try to teach me how to sing. No, she did do a good job.
Alifanya kazi nzuri, ni mimi tu sikufuata, lakini katika akili yangu katika kukua nilifikiri kwamba kuimba ni umaarufu sana, kama leo kuimbaji ni umaarufu.
I'm just the one who didn't follow through. Because in my mind growing up, I thought singing was too feminine. Singing business. Amen. All right. Then I went over to see my aunt, and they would teach me to ping pong on the piano.
Alikuwa ananifundisha kupiga ile piano. Andrew yuko wapi?
Where's Andrew? Amen.
Dada zangu hao.
Donna, Andrew, do you remember that?
Amen. Lakini ujumbe ninaohubiri Biblia imeufananisha kama wimbo mzuri.
But I can't sing. But the message I'm preaching, the Bible calls it, is likened unto a lovely song.
Watu wanasikia lakini hawataki kutii.
They hear it, but refuse to obey.
Fungu la 33,
And verse number 33 says, and when this cometh to pass, lo, it will come.
na hayo yatakapokuwapo, tazama yanakuja.
What will come to pass? I'll tell you.
Nini kitakuja?
Then shall they know that a prophet hath been among them.
Nitawaambia, ndipo watakapojua ya kuwa nabii amekuwapo kati yao.
What would come to pass?
Nini ambacho kitakuja?
The close of probation, the destruction of Jerusalem by Nebuchadnezzar, king of Babylon.
Kufungwa kwa mlango wa rehema, kuangusha kwa Yerusalemu na Nebukadreza mfalme wa Babeli.
Ezekiel 33, verse 3 to verse number 9.
Ezekieli 33 fungu la 3 hadi la 8 tumeambiwa kwamba kama tunasikia tu lakini hatutendi, tunaenda kuangushwa.
And brothers and sisters, we are told, if we simply hear but do not, we're also going to be overthrown before the rejection and crucifixion of Jesus Christ.
Kabla ya kukataa na kuteswa kwa Yesu, Yesu aliwaambia kwamba maneno ya Yohana Mbatizaji yalikuwa kama tu wimbo mzuri.
Jesus said, the words of John the Baptist was like a lovely song. He piped, you know, pipe, he piped unto them, but they refused to dance.
Aliwapigia kelele lakini wakakataa kucheza.
John the Baptist, Matthew chapter 11.
Yohana Mbatizaji, Mathayo 11.
And as God is now raising up men like John the Baptist who are presenting present truth, To many of the professed people who come to church, who are even online, their sermons are like a lovely song.
Na Yesu anaponyanyua sasa hivi watu kama Yohana Mbatizaji ambao wanawakilisha ukweli wa leo, Kwa wengi wanaojidai watu wa Mungu wanakuja kanisani au mtandaoni, mahubiri yanakuwa ya kama wimbo mzuri, wanasikia lakini hawatendi.
They hear, but do not. Matthew, what chapter are we going to, my friend?
Mathayo sura, kitabu cha Mathayo 11 fungu la 14 ilikuwa inawakilisha utimizo wa Eliya, Yohana Mbatizaji, yaani Eliya anayekuja.
Matthew chapter 11. We're told, my friends, in verse number 14, Christ mentions that the coming of John the Baptist was in the fulfillment of Elias or Elijah.
Lakini vipi katika Mathayo hiyo 11 fungu la 15 anasema mwenye masikio na afanye nini?
And verse number 15, what does Christ say? In verse number 15, he says, he that hath ears to hear, let him what?
Na asikie. Fungu la 16, lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki?
Let him hear. Verse 16, but whereunto shall I liken this generation?
Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza.
It is like unto children sitting in the markets and calling unto their fellows and saying, we have piped unto you, but you have not danced.
Oh, nabii unasema hiyo materials ya 1888 kwamba tuliwapigia filimbi lakini hamkucheza.
Inspiration says in 1888 materials, it says, blue words, we have piped unto you and you have not danced.
Soma hayo. Leo wengi hata ukilia au ukihuzunika kwa ajili yao, unawasihi lakini wanasikia lakini hawatendi.
You can read the next phrase. If you mourn, you weep for them, you plead with them. They hear, but do not. And that's why we're told in the book, Counsels to Teachers and page 97, if we ever know the truth, it is because we practice it.
Na ndiyo maana tunaambiwa katika kitabu cha Mashauri juu ya Walimu, anasema ukurasa wa 97 kwamba kama tulijua ukweli ni kwa sababu tuliutenda. Nini inamaanisha hiyo?
So what does that mean?
Ukweli sio ukweli kwa wale ambao hawauishi.
Truth is not truth to those who do not practice it.
Na Biblia inaendelea inasema, ole sio mbaraka, ole kwa wale wanaosikia tu alafu wanashindwa kusalimisha kila si kitu kwa Yesu.
And the Bible goes on to say, woe, not a blessing, woe to those who seem to hear but refuse to surrender everything to Jesus Christ. James chapter 1.
Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza fungu la 22 kwamba muwe watendaji wa neno
Bible says in James chapter 1 and verse number 22, but be ye doers of the word. Do what, friends? Doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves.
na sio wasikiaji tu, mkijidanganya nafsi zenu. Fungu la 23 Biblia inataja amri 10.
Verse 23, the Bible now mentions the Ten Commandments.
Watu wangapi leo wamekuwa wakisikia kwamba Jumapili, siku ya kwanza ya juma, sio siku ya Sabato ya Mungu?
How many people have been hearing that Sunday, the first day of the week, is not God's Sabbath? They hear it.
Wanasikia na
They know it. They know the seventh day of the week, based on the Bible, is commonly called Saturday.
wanajua kabisa siku ya saba ya kibiblia ni kwa leo inajulikana Sabato Jumamosi, Kutoka 1 na 2, Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11.
From Genesis 1 and 2, Exodus 20, verse 8 to verse 11. Oh, is the Sabbath also in the New Testament?
Oh, je, Sabato pia ipo katika Agano Jipya?
Yes. Hebrews chapter 4, verse 3 to verse number 11.
Ndiyo. Waebrania 4 fungu la 3 hadi 11.
While Jesus is our rest.
Na Yesu ni Sabato yetu.
The Bible says that Christ has given to us a day, the seventh day as a day of rest.
Yesu ametupatia siku ya saba kama siku ya kupumzika.
Which seventh day? Hebrews chapter 4, verse 3 to verse 11 says, the seventh day from the foundations of the world, from creation, the seventh day Sabbath,
Ni siku gani? Sabato kutoka katika misingi ya ulimwengu, katika uumbaji, Uumbaji, siku ya saba, sio Jumapili.
not Sunday.
Wanasikia lakini hawatii.
They hear but do not.
Hakuna mbaraka lakini vita.
There's no blessing but to go.
Na Biblia inasema kwamba katika ujinga wao, pumbavu wao, Bwana alifumba macho na ukweli umekuja.
And the Bible says in their ignorance that God winks. But when truth comes, he expects change, reformation.
Anategemea mabadiliko. Bwana, tupatie Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Oh, dear God, give us more of thy spirit in the name of Jesus Christ.
Angalia katika Yakobo 1.
Look with me, James chapter 1.
Kama wewe tu ni msikiaji lakini haufanyi, unajidanganya mwenyewe.
It says, if you're simply a hearer, not a doer, you are deceiving yourselves.
Na fungu la 23 inasema kama mtu yeyote anakuwa ni msikiaji tu lakini hafanyi, anafanana na mtu ambaye anajitazama mwenyewe katika kioo, na baada ya kujiangalia anapoenda anajisahau jinsi alivyo.
And verse number 23 says, for if any man be a hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass. He beholdeth himself and goeth his way, and straightway forgetteth what manner of man he was.
Na ni nani huyo? Angalia
But whoso looketh into the perfect law of liberty.
anajiangalia wapi? Ni kwenye amri. Amri, fungu la 25, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
And what now? Just hear? No. And continueth therein. The Bible says, listen now, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work, this man shall be what? Come on now. This man shall be what? This man shall be what?
Na ndiyo maana tunaambiwa Katika Ufunuo sura ya kwanza fungu lile la 3, Biblia inasema heri asomaye na wao wayasikiao. Ni kwanza wanaosoma na wale wanaosikia neno la unabii, maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ni ukaribu. Lakini wengi hawataki kutii amri 10 za Mungu kwa upendo. Unaweza ukafanya kwa nguvu zako, lakini kwa upendo, lakini wanataka tu dini nyepesi ambayo haitawaita kusalimisha kila dhambi yao inayo
Christian experience that does not call them to surrender every known sin.
Mathayo 21. Tunaenda wapi? Mathayo 21. Ni muda wa sisi kutubu na kutokuwa tu wasikiaji wa neno, lakini sio watendaji wa neno. Na Sabato sio tu amri pekee katika amri 10. Vipi kuhusu kuongea uongo, kuiba, kuharibu tabia ya mtu? Vipi kuhusu tamaa? Una tamaa mbaya, unatamani kupata vile ambavyo watu wanavyo, na unatenda dhambi ili kukipata. Usiwe tu msikiaji, lakini pia mtendaji wa neno. Bwana, nifanye mi zaidi kama Yesu. Waandishi wa nyimbo wanasema katika nyumba na katika umati niwe kama Yesu siku zote, nitakuwa kama Yesu. Mathayo 21, Biblia inasema fungu la 28 anasema, lakini mwonaje, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Fungu la 29, akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile kwamba nitakwenda. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki, lakini baadaye akatubu. Je, katika hao wawili Yesu alisema yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia yule wa pili. Usiwe tu msikiaji wa neno, lakini kuwa mtendaji wa neno. Huyu mtu atabarikiwa. Kwa nini tunajikuta sana maisha ya dini tunayachukulia kidogo sana, lakini tunakuwa tumezama zaidi katika maisha ya duniani na hata kushindwa kubadili mtazamo? Hii ni kwa sababu wengi wa Kristo wanakuta kwamba maisha ya Kikristo ya maisha ya kidunia ni rahisi, maisha ya Kikristo ni magumu. Hiyo ni gombo la pili, 164 ukurasa. Chukua hiyo, ni muda wa kujiandaa na sio kuwa wasikiaji tu, bali watendaji wa neno. Gombo la tano, shuhuda, ukurasa wa 231 anasema sababu moja kwa nini wengi wanajikuta maisha ya Kikristo ni kwa sababu wanajishikisha wenyewe kwa Kristo bila kwanza kujiondoa wenyewe katika ulimwengu.
Themselves to Christ without first detaching themselves from the world.
Pale ambapo umoja na Kristo unaundwa, unaweza ukalindwa tu kwa maombi na jitihada zisizokoma za uvumilivu, zisizokoma. Tunatakiwa kupinga, tunatakiwa kukana ubinafsi.
Mathayo 26. Huu ni muda wa kutubu. Ukiwa unasikia tu hautendi, amka na utubu ili uweze kuona alama za nyakati. Fiki katika Mathayo 26, Yesu aliwaambia wale wanafunzi, usiku huu mchungaji anaenda kuchinjwa na wote mtatawanyika, lakini kesheni na kuomba, mtakuwa mmejiandaa. Yesu aliwaambia kwamba roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho wa Mungu alikuwa anaweza kuwalinda kutoka kuanguka, lakini walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wamelala. Sikiliza, walipolala mara ya kwanza ilikuwa sio ishu, walilala, lakini Yesu alikuja akawaamsha ile mara ya kwanza. Na swali linakuja, kwa nini wale wanafunzi walirudi kulala wakati wa pili? Sikiliza, ni kwa nini? Maneno yale waliyoyasikia kwa Yesu, walikuwa wameamshwa, alafu walipoamshwa wakaangalia, wakaona hawaoni janga lolote. Kwa hiyo wakapata nguvu ya kwenda kulala, maana hawaoni janga. Kwa hiyo Yesu akawaamsha tena mara ya pili kwamba amkeni, naomba. Wakaamka, lakini kwa nini walienda tena kulala? Walipotikiswa na kuangalia, wameamka, hawaoni janga lolote, crisis. Walisikia kwamba janga linakuja, lakini hawakuamka. Nini inakuja sisi leo kwa watu wa Mungu leo? Tumeamini tokea muda mrefu kwamba amri ya Jumapili itakuja, amri ya Jumapili itaamrishwa, na watu wanaangalia kwamba imechukua muda mrefu haiji. Wengi watu wa Mungu sasa hivi wanafanya nini? Wamelala katika usingizi wa salama, wamerudi katika hali yao ya zamani. Ujumbe unapokuja na matukio ya sasa yanayotokea ambayo yanatimiza unabii wa Biblia, wanaamshwa kwa dakika 4, lakini baada ya siku moja ama mbili, kwa sababu hawaoni alama ya Jumapili, wanarudi katika usingizi. Na hicho ndicho kimekuwa ni tabia ya wengi wetu hapa, wengi huko katika mtandao. Ni muda wa kuamshwa. Kilio cha usiku wa manane ni kinalia sasa hivi, ni muda wa kujiandaa. Jiandae, hakikisha una taa na mafuta. Na wale wote ambao walikuwa wameamshwa na pale wameamka wakaona hamna amri ya Jumapili inayotoka katika Marekani, katika mahakama kuu. Sasa wamerudi katika kuwa wenye mizaa, wanafanya mzaha, wanawafanyia mzaha watu wanaohubiri ukweli, wanaanza kuwadhihaki, kuwakosoa, wanaanza kuwakatisha tamaa wahubiri na maneno kama hamna amri ya Jumapili bado, Pastor Liki, hatujaiona amri ya Jumapili bado. Maandiko ya awali 247, wengi waliokuwa wanadhihaki watu wa Mungu watasema haujaondoka bado. Na wengine watasema kwamba Pastor Henriki, liko wapi vazi lako la kupalia? Haujaenda tu. Ni kama wale watoto waliokuwa wanasema kwa Elisha pale Eliya alipokuwa anapalizwa bila kuonja mauti, wanaambia paa mwenye upaa, paa mwenye upaa. Lakini nini kilitokea? Biblia inasema Mungu alituma dubu wawili. Kwa hiyo nini kinakuja kwa wale ambao wanawadhihaki watu wa Mungu? Mathayo 26 ni muda wa kujiandaa. Angalia katika fungu la 40 hadi 46. Angalia, Biblia inasema Yesu alipokuja akawaamsha katika mara ya tatu, mara ya mwisho, walikuwa hawajajiandaa kiroho, hawajaamka kiroho.
They were simply, as we would call it today, that they were sleepwalking.
Walikuwa kama leo unaweza ukasema kwamba walikuwa wamelala wanatembea.
They were what? They were sleepwalking.
Lakini kitu gani Yesu alitumia kuwaamsha?
But what did Jesus use to awaken Peter spiritually?
Kumwamsha Pita alitumia kuwika kwa jogoo.
The Bible says God used the crowing of the cock.
Angalia katika sura ya 14 kuwika kwa jogoo.
Mark chapter 14, the crowing of the cock.
Na jogoo Yesu alisema aliwika mara ngapi?
And the Bible says the cock would crow how many times?
Mara mbili. Na Pita alimwambia utanikana mara tatu.
Two times. And Peter, you will deny me three times.
Na Biblia inasema Petro alipomkana mara ya kwanza, Petro alikuwa hajasikia yule jogoo alivyowika mara ya kwanza.
And the Bible says when Peter denied Christ the first time, that Peter did not hear when the cock crew the first time, but the cock did crow.
Lakini je, kuku aliwika? Nini hicho leo kinahusiana leo? Wengi kwa sababu hatujaingizwa katika kuwa na kilema kwa sababu ya kuwa na dhambi.
What is the application? Many of us, because we have not yet been crippled, because we have committed a particular sin.
Nini kinatokea? Tumerudi tena kufanya dhambi zaidi.
What happened? We have gone headlong to commit more sins.
Tumesikia jogoo akiwika.
We haven't heard the cock crow.
Mhubiri 8 fungu la 11 inasema, kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya.
Ecclesiastes chapter 8 and verse number 11 says, because sentence against an evil work is not executed speedily. The hearts of the sons of men are fully set in them to do what? Finish it. To do evil.
Marko 14.
Mark chapter 14.
Usicheze na Mungu wapendwa.
Don't play with God, my friend.
Mlango wako wa rehema unaweza ukafungwa hata kama uko unaishi.
Your probation can close even while you are alive.
Hamna mtu ambaye anaweza kwenda kuamini kwamba upendo wa Kristo na huruma yake
Nobody is really going to appreciate Christ's love, his mercy, and practical preparation until they realize they are in trouble.
na matendo yake ni mpaka kwamba wawe katika tatizo. Marko 14.
Mark chapter 14. Where are we going to, my friends?
Marko 14.
Look carefully. In Mark chapter 14, the Bible says, watch carefully, in verse number 68, mark it, verse number 68 to verse number 72.
Marko 14 katika fungu la 68 hadi 72 anasema akakana Pita akamkana na kidole kilichompointi Petro, kidole kilichomsonda Petro akakataa kabisa na akakana kabisa kwa viapo, lakini la jogoo akawika, lakini Petro hakusikia huruma.
Look that down. Watch the statement here, my friend. It says, Peter denied Christ. This fellow was also with Jesus. As the finger of scorn was pointed to Peter, and the red word says, Peter now denied the accusation with an oath. The cock crew. But Peter did not hear it.
Hakufanyaje?
Mercy. Hear what, friends?
Hakusikia jogoo alipowika.
He did not hear it when the cock crew.
Angalia, inasema kwamba, angalia sasa, Petro alikuwa sasa katika kubeba sifa ambayo alikuwa amejiwekea.
Notice now, it says, for he was now thoroughly intent upon carrying out the character he had assumed. What character had Peter assumed?
Ni sifa gani hii ambayo Petro alikuwa ameichukua?
A deceptive character, denying Jesus, rejecting the truth.
Ni tabia ya kujidanganya. Amemkana Yesu, kukataa ukweli.
The cock crew, but Peter did not hear.
Jogoo aliwika, lakini Petro hakusikia.
The first denial of Peter, the cock did crow.
Kukataa mara ya kwanza kwa Peter.
But Peter did not hear when the cock crew.
Je, jogoo aliwika? Aliwika, lakini Petro hakusikia jogoo alipowikwa, na ndiyo ilikuwa sababu ya yeye kwa urahisi kumkataa Kristo mara ya pili.
As a result, it was easier for him to deny Christ a second time. What is God saying to us, my friends?
Mungu anasemaje leo?
What is God saying to us? But oh, God made certain that Peter heard the final crowing of the cock.
Mungu anasemaje? Lakini Mungu aliifanya sauti ya mwisho ile ya jogoo iweze kusikika.
Look what this says right here, my friend. Blue word.
Angalia inasemaje hapa katika maandishi ya bluu.
And immediately the cock crew. Peter heard it then.
Na baadaye ghafla jogoo akawika na Petro akasikia, akakumbuka maneno ya Kristo.
And then he remembered the words of Jesus Christ. And that's why we're told, my friends, in Testimonies for the Church, Volume 5, page
Na ndio maana tunaambiwa katika gombo la shuhuda kwa
Kwamba gombo la tano, hebu wachungaji na watu wakumbuke kwamba ukweli wa Injili unaangamiza ikiwa hauokoi.
134, it says, let ministers and people bear in mind that gospel truth ruins if it does not save.
Umeisikia hiyo rafiki? Inasema huyu mtu ambaye anasikiliza, anayekataa kusikiliza wito wa huruma siku kwa siku anapoitwa, na siku moja akija kusikiliza ule ujumbe au wito makini, baadaye atakuja kusikiliza sauti ambayo haitakuwa na uamsho katika nafsi yake.
Did you hear my friends? It says gospel truth ruins if it does not save. The man who rejects the invitation of mercy from day to day will soon hear the most solemn, the most earnest appeal without any emotion stirring his soul.
Vile unavyokataa wito wa Mungu wa huruma, ndivyo unavyokuwa mgumu kusikiliza.
The more you reject God's invitation of mercy, the more hard of hearing you become, the more dull of hearing you become.
Unakuwa mgumu kusikiliza. Jamaika tungesema una masikio magumu.
In Jamaica, we would say you are hard of ears.
Sikiliza, angalia katika Marko sura ya 13.
Look with me at Mark chapter 13.
Sikiliza rafiki yangu, hii sio mchezo hapa, kwa sababu kesho unaweza ukafa na hiyo itakuwa juu yako
Listen to me, my friends. This is no playing games, because tomorrow you can die, and that would be it for you. When you leave the church today, when I say amen, and the service is over, you don't know if you're going to die the next moment.
unapotoka kanisani leo. Ninaposema amina na huduma imeisha, hujui kama unaweza ukafa muda ujao. Umejiandaa sasa.
Are you ready now?
Kwa hiyo Yesu anasema fanya uhakika wa wito wako na uchaguzi wako kabla haujachelewa.
So Jesus says, make your calling and election sure before it is too late. In Mark chapter 13, did you know the Bible teaches that the midnight cry is connected to the cock crowing?
Katika Marko sura ya 13, ulijua kwamba Biblia inafundisha kwamba kilio cha usiku wa manane kimefungamanishwa na kuwika kwa jogoo?
I don't repeat things because I love to hear myself say things.
Sirudii vitu kwa sababu nataka nijisikie ninavyohubiri.
I don't repeat things because God hasn't given me fresh bread from heaven's bakery.
Ninarudia kwa sababu Bwana amenipatia ujumbe kutoka mbinguni.
The Bible tells us midnight and the crowing of the cock are connected.
Biblia inatuambia kwamba kilio cha usiku wa manane na kuwika kwa jogoo vimeunganishwa.
Mark chapter 13.
Marko 13
Look with me at verse number 35.
katika fungu la 33, 35.
Are we together, my friends? Just to make sure we comprehend this.
Tuko pamoja?
Did the cry at midnight awaken the people in Matthew 25?
Tuangalie hapa kwamba kilio cha usiku wa manane uliwaamsha watu?
Huh?
Ndiyo au hapana?
Yes or no? Those of us who grew up on the land and chickens were either in our yard when we knew no better, or chickens next door in the neighbor's yard.
Wale ambao mmekuwa katika ardhi na kuku, utaona vizuri kwamba katika kuku au jirani basi, vipi kuhusu kukikucha?
What happened just as the sun is about to rise?
Yaani jua linataka kuchomoza.
Have you ever tried sleeping through it?
Umewahi kusinzia?
Never successful, right? And it keeps on going.
Utaona kwamba jua likianza kuchomoza, jogoo anawika, unaamka.
Why? It is a wake-up call. Crowing of the cock. Mark chapter 13, the Bible says in verse 35, if you're there, just say amen.
Marko 13:35 anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au wawikapo.
It says, watch you therefore, for you know not when the master of the house cometh, when? At even. So if he were to come at even, awake.
Kwa hiyo kama anakuja usiku wa manane, amka.
If he were to come at midnight, awake.
Hata kama anakuja pale jogoo anapowika, amka.
If he were to come when? At the cock crowing, awake. The crowing of the cock and the midnight cry are connected in Scripture.
Jogoo anawika na kilio cha usiku wa manane vimeungana.
It is a wake-up call, brothers and give it to me.
Hivi ni wito wa kuamka. Hebu nipe hiyo sauti. Nasema nipe hiyo sauti.
I said, give it to me.
Asante.
Thank you.
Rudia tena.
One more time.
Amina.
Amen. And the Bible says, my friends, watch carefully, in Mark chapter 13 and verse number 36, lest coming suddenly, he find you how what?
Na Biblia inasema kwamba, angalia vizuri hapa katika Marko 13 fungu la 36, asije akawasili ghafla akawakuta nini?
So hold on.
Mmelala. Hebu tulia.
So what was Peter in when the cock crew?
Nini? Wapi alikuwa Petro wakati jogoo anawika?
But he was walking around.
Na alikuwa anatembea, alikuwa asikii, alikuwa anatembea.
He was sleepwalking.
Na wengi leo tumelala tunatembea, Wakristo tuliolala tunatembea.
And many of us are sleepwalking Christians.
Na fungu la 37 inasema, na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote.
And verse number 37, and what I say unto you, I say unto all.
Ni nini hilo neno wapenda?
And what is that word?
Angalia hili neno ni kesheni.
Watch, put this down.
Weka hili chini.
The midnight cry and the cock crowing are connected in Scripture.
Kilio cha usiku wa manane na kuwika kwa jogoo vimeungana katika maandiko, yanawakilisha wito wa kuamshwa.
They represent a wake-up call. We know the midnight cry is connected to prophecy.
Tunajua kwamba kilio cha usiku wa manane kimeunganishwa na unabii.
If that's clear, my friends, say amen.
Kama hilo liko sawa, sema amina. Hii inamaanisha kwamba kuwika kwa jogoo ni pia imeunganishwa na unabii.
That means the crowing of the cock is also connected to prophecy. My friends, the Bible says in Matthew 24 that just before the second coming of Christ, there is going to be a final generation.
Marafiki, Biblia inasema katika Mathayo 24, kabla ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, kutakuwa na kizazi cha mwisho. Ninaamini kulingana na Biblia, kujifunza kwake, ninaweza kuwapa tukio moja maalumu ambalo ni la kwanza kati ya mawili ya kuwika kwa jogoo.
I believe, based on this Bible study, I can give you one specific event I believe is the first of two crowing of the cock.
Ni tukio gani hilo ambalo itakuwa kwetu, ambalo litakuwa la kizazi cha mwisho?
What event then would be for us the final generation, the first crowing of the cock, I believe, is September 11,
La kwanza ambalo la jogoo kuwika ilikuwa ni Septemba 11, 2001.
2001. There it is, my friends.
Hili hapa mpendwa, kwa nini nasema hivyo?
Why do I say 9/11?
Septemba 11.
Well, 911 is emergency.
Sikiliza.
Septemba 11 ni dharura kuamsha. Sikiza, kwa nini nasema hilo? Kwa sababu katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9 na ukurasa wa 11, 911. Sikiliza mjumbe aliyovuviwa Ellen G. White alimwonyesha katika maono katika mji wa New York. Unaweza ukatuliza video utasikia.
Ellen alionyeshwa majengo marefu yaliyoinuka ghorofa baada ya ghorofa kuelekea juu. Baadaye akasema maono ambayo baadaye yalipitishwa mbele yangu yalikuwa ni sauti ya king'ora cha kuashiria moto. Watu wakawa wanayangalia majengo yale marefu yaliyodhaniwa kuwa hayawezi kushika moto na kusema, maneno gani hayo manne? Yako salama kabisa. Hapa ni maneno matatu, lakini majengo haya yaliteketezwa kana kwamba yalijengwa kwa kutumia lami. Magari ya zimamoto hayakuweza kabisa kufanya chochote kuzuia moto na uharibifu huo. Wazima moto hawakuweza kufanikiwa kutumia mashine hizo kama ilivyotabiriwa na Ellen na alivyoeleza katika gombo la 9 ukurasa wa 11 hadi 14, ilitokea kama alivyosema. Hebu angalia
gazeti la CNN, maneno yale yale. Lakini angalia wewe mwenyewe baadaye. Sikiliza, mimi nakupa tu machache. Anasema juu pale walituambia kwamba kulikuwa na ajali kwa mnara wa kwanza na wale watu wanaohusika na moto wakaangalia wakasema, ilikuwa ni salama kabisa, kama Ellen alivyosema. Wakaendelea kusema, rudia, jengo la pili ni salama, salama kabisa, yako salama. Wale wazima moto hawakuweza kuzima janga. Sikiliza, kama alivyosema, walikuwa wanasema yako salama kabisa, lakini wakasahau kwamba wanaposema amani na salama, ndipo uharibifu unaowajia kwa ghafla na hawataweza kuokoa. Hiyo ndio ilikuwa kuwika jogoo kwa mara ya kwanza. Kulikuwa na magrupu matatu, makundi matatu baada ya Septemba 11, 2001, magrupu haya matatu yakiwa na mwitikio tofauti. Pasta, unamaanisha nini? Grupu la kwanza halikujua kwamba Septemba 11 ilikuwa inamaanisha nini hasa kulingana na Biblia na unabii. Ndiyo maana hawakujiandaa. Na kundi la pili walielewa nini kimetokea katika New York, sio kwa sababu ya tarehe, bali kwa tukio ilikuwa imeshatabiriwa katika gombo la 9. Walielewa kwamba ilikuwa ni sauti ya kuwashwa wito na tukio limeshatokea, likaanza kuandaa taa pamoja na mafuta. Walisikia na wakaanza kujiandaa, lakini kuna grupu la tatu ambalo ndio wanajidai Waadventista wa Sabato, wanajua kabisa kilichotokea katika New York, mji wa New York, na umetabiriwa kabisa. Wanasikia, wanasoma, lakini hawataki kutii. Sema katika hicho hicho wa mwisho, unapoona matukio katika mji wa New York, akasema tunaishi wakati wa mwisho. Roho Mtakatifu anaondolewa kutoka katika dunia. Hii hapo wapendwa, tuna mafuta. Hii hapo ukurasa wa 11 anasema mabadiliko makubwa yako karibu kutokea katika ulimwengu na harakati za mwisho zitakuwa za haraka. Tunaona sasa wapendwa, na kisha akataja Yakobo 5 fungu la 3
And then she mentions James chapter 5, verse 3, all the way down in James chapter 5, verse 1 to verse number 7 and verse 8, it mentions a great economic, financial, global crisis.
au rudi Yakobo 5 anzia fungu la kwanza hadi mpaka la 8 linaonyesha kabisa kwamba ni anguko kubwa la kiuchumi la kidunia, na kisha itakuja ujio wa pili wa Yesu.
And then will come the second coming of Christ. May I ask you a question? What happened in the year 2008?
Ngoja niwaulize swali, nini kilitokea mwaka 2008?
Kukurukuru.
Kukulukulu.
The cock has been crowing,
Ilikuwa ni kuku jogoo amekuwa akiwika, lakini wengi wanaojiita watu wa Mungu wamerudi katika dhambi.
but the majority of God's people have gone back into sin. Then she mentioned, listen friends, bottom paragraph, the world is stirred with a spirit of war.
Na pia akataja, sikiliza rafiki, aya ya dunia imejawa na roho ya vita.
The prophecy of the 11th chapter of Daniel.
Unabii wa kitabu cha Danieli sura ile ya 11 baada ya Septemba 11, 2021 ndio tulianza kusikia vita na hofu, vita na magaidi, vita na ugaidi, kama vile alivyosema nabii.
Stop it right there. Do you realize it was after September 11, 2001, when we began to hear the war on terror, the war on terrorists, the war on terrorism. Just as she said, the world, George Bush stood up and said, you're either with us or you're with them.
Dunia, George Bush alisimama akasema, utakuwa pamoja na wao au utakuwa pamoja na sisi.
Choose your side.
Chukua upande wako, chagua upande.
The cock has been crowing.
Kuku jogoo amekuwa akiwika.
The prophecy of the 11th chapter of Daniel has nearly reached its complete fulfillment.
Unabii wa Danieli 11 umefikia karibu utimizo wake
Since September 11, 2001, what prophecy should we be paying full attention to?
kuanzia Septemba 11, 2001.
Talk to me, my friend.
Unabii gani tunatakiwa tuangalie zaidi?
What prophecy? The prophecy in Daniel chapter 11.
Unabii gani? Ni unabii wa Danieli 11.
Listen, soon the scenes of trouble spoken of in the prophecies will what?
Sikiliza, karibu matukio ya na kuzungumzwa katika unabii karibu yatatokea, lakini wachache watu wao wameichukulia muda mrefu.
Will take place. But for some of us, soon has taken too long. So many of God's professed people have begun to sleep in a stupor, loving to slumber and loving to sleep.
Kwa hiyo wengi wanaojidai watu Mungu wameanza kulala katika usingizi, usingizi, wanapenda usingizi. Nabii unasema ni usingizi wa shetani, lazima utikiswe mpendwa.
Inspiration says it is a satanic stupor. Shake it off, my friends. And the second crowing of the cock is going to be the national Sunday law.
Na jogoo kuwika mara ya pili inaenda kuwa ni utangazaji wa amri ya Jumapili. Weka hiyo chini.
Put that down.
Kwa hiyo katika kujifunza hapa ninaweka pointi moja kwamba inaeleweka, tunaishi katika kuwika jogoo mara ya kwanza tokea Septemba 11.
So based on this study, the point I'm making is clear. We have been living under the first crowing of the cock since 9/11. Wake up!
Amka! Lakini wengi watu wa Mungu kama vile Petro hawajui kwamba tupo katika
But the majority of God's people, like Peter, don't know that we are under the first crowing of the cock.
kuwika jogoo kwa mara ya kwanza.
They refuse to hear it.
Wanakataa kusikia, lakini Mungu anaenda kufanya kama vile Petro alivyosikia ile kuwika jogoo kwa mara ya pili na mara ya mwisho, ambayo ndiyo kulazimiwa kwa amri ya Jumapili.
But God is going to make sure, like Peter heard, the second and final crowing of the cock. That is the enforcement of the national Sunday law. How do we confirm that?
Tunalihakikishaje hilo?
Matthew 25, the midnight cry, it brings us to the shutting of the door, the close of probation, because people come knocking, open unto us.
Mathayo 25, kilio cha usiku wa manane kinatuleta katika kufungwa kwa mlango wa rehema, kufungwa kwa mlango, kwa sababu watu walikuja kugonga mlango, tufungulie.
And Jesus says, depart from me, you are worker of iniquity.
Na Yesu alisema, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, siwajui ninyi, siwajui, siwajui ninyi.
I know you. I know you not. The close of salvation.
Mlango wa rehema umefungwa wa wokovu.
Watch now.
Sasa sikiliza, ni tukio gani linatuleta katika ujio wa Yesu mara ya pili kutoka katika Ufunuo 14 fungu la 9 hadi 16?
Which event brings the second coming of Christ based on Revelation chapter 14, verse 9 to verse number 16? It's the mark of the beast.
Ni alama ya mnyama.
That is the final crowing of the cock.
Hiyo ndiyo mwisho wa kuwika kwa jogoo.
It's going to wake people up.
Inaenda kuamsha watu. Hii hapo wapendwa, unaweza ukachukua hii hapo nukuu, nukuu ya kwanza na nukuu ya pili.
It's right there, friends. One statement, you can put that down. And the second statement, the final crowing of the cock.
Jogoo kuwika mara mbili. Sikiliza, katika kitabu hicho cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo ukurasa wa 412 pamoja na Pambano Kuu ukurasa wa 605.
Two cock crowing, Christ Object Lessons, page 412, and Great Controversy, come on, Great Controversy, page 605. We are living under the second crowing of the cock.
Tunaishi katika kuwika kwa jogoo mara ya pili ambao umekaribia
It's about to come to fruition. My friend,
Kwisha. Marafiki, tumeamshwa. Biblia inasema katika Warumi 13, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Kama usiku umeenda sana na mchana umekaribia, nini kitawika? Jogoo kuamsha. Mchana uko karibu, basi na tuyavue matendo ya giza na kutoweka matendo ya mwili kuyapa nafasi. Basi tuvifishe viungo vyetu ili tusije tukaachia nafasi ya matendo ya mwili. Anza kusemezana na Yesu, tafuta mambo yaliyo juu ambako Kristo amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu. Weka upendo wako katika mambo yaliyo juu na siyo yaliyo chini, kwa sababu hamjui. Wakolosai 3:3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kuwika jogoo mara mbili. Unafikiri nimemaliza? Unajua, kabla ya kuangamizwa kwa Yerusalemu kulikuwa na jogoo wawili waliowika, na Yesu anasema katika Mathayo 24 ambapo alipoulizwa nini dalili za kuja kwako na za mwisho wa dunia, Yesu alisema kile kilichotokea Yerusalemu ndicho kitatokea mwisho, siku za mwisho. Na Biblia inasema kabla ya Yerusalemu haijaangamizwa, Yesu alisema hakuna jiwe litakaloachwa juu ya jiwe, yote yatabomoshwa. Ni siku gani na tarehe gani Yerusalemu ili mwaka wa 70 AD. Hiyo ilikuwa ni kuwika kwa jogoo kwa mwisho mara ya pili. Lakini nini kilitokea? Kama alama za kuweza kuwafanya waondoke Yerusalemu. Angalia katika mwaka wa AD 66 Cestius alikuja Yerusalemu, na alipokuwa anataka kuizingira Yerusalemu
to besiege Jerusalem. No man could go in, no man could come out.
ili mtu asiingie wala atoke.
We are told providentially, Cestius retreated.
Lakini tunaambiwa kwamba kwa ajili tu ya rehema Cestius alirudi nyuma, na Wakristo waliokuwa Yerusalemu walipoona ishara ile, sikiliza, walipoona ishara ile, nini kimetokea na nini kitatokea, walipoona nini kitatokea, walikimbia kwa sababu walikumbuka maneno ya Kristo katika Luka 21 kwamba mtakapoona Yerusalemu imezingirwa na majeshi, na hapo mjue kwamba uangamizi wake umefika, uko karibu. Kama uko katika Yerusalemu, kimbia katika milima. Walikimbia, walilindwa, walisalimika, kwamba maana yake walisikia na kutii. Lakini vipi ambao walibaki Yerusalemu, waliosikia wakaona, lakini hawakutii?
And approximately three and a half years later,
Na ilikuwa ni miaka kabisa ya makadirio mitatu.
Titus now, the Roman general, descended upon Jerusalem.
Tito sasa, huyu kiongozi wa Rumi akaja Yerusalemu.
And what happened?
Alifanya nini?
Jerusalem was surrounded.
Yerusalemu ilizingirwa, ulikuwa huwezi kununua, hauwezi kuuza, hauwezi kutoka, hauwezi kuingia.
You could not buy, you could not sell, you could not leave, you couldn't enter. Starvation and famine set in.
Njaa na majanga ya njaa yakaingia, na naambiwa kwamba walianza kula watoto wao hawa wazazi, wakawa wanakula chakula cha mchana, asubuhi na jioni.
And we're told that the younger, robust people began to cook their grandparents and have them for breakfast, lunch, and dinner. Mothers began to eat the bones and flesh of their children.
Akina mama walikula watoto wao wapendwa,
They heard, they saw, but did not do.
waliona, walisikia, Jogoo kuwika, lakini hawakujali.
crowing of the cock. It's right there, friends.
Angalia Pambano Kuu, kurasa wa 30.
Great Controversy. Page 30. Warning signs.
Hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika maangamizo ya Yerusalemu.
There it is, friends. Not one Christian perished in that city of Jerusalem.
Je, Mungu aliwapa maonyo katika Luka 21?
Did God give the warning? Luke chapter 21.
Hebu tuone. Biblia inasema katika fungu la 20, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Where are we going to, my friends? The Bible says now in verse number 20, and when you shall see Jerusalem compassed about with armies, then know the desolation thereof is nigh.
Marafiki, tumeanza kuzungukwa.
My friends, have we begun to be surrounded?
Je, sasa hivi tumeanza kuzungukwa wapendwa?
Are we now being surrounded?
Nini kimetokea
What has happened ever since the pestilence pandemic?
toka ili gonjwa la COVID-19 limetokea? Haki zetu zimeondolewa.
Our rights have been stripped away.
Huwezi ukasafiri kutoka Jamaika kwenda Amerika, Amerika kwenda Jamaika.
You could not travel from Jamaica to America, America to Jamaica.
Na vitu vilivyokuwa vinafunguliwa, tukaambiwa kwamba usipokuwa na ile chanjo huwezi kupata haki yako.
And when things opened up without having Babylon's snake venom in your arm, you could not. Your rights were stripped away.
Wanawake walikuwa wanaambiwa kununua tu labda
Women could only shop, let's say, on Sunday, on Wednesday, and Friday.
Jumapili, Jumatano na Ijumaa.
Men could only shop on Tuesday and Thursday.
Na wanaume watanunua tu Jumanne na Alhamisi.
Your rights were stripped away. We are being surrounded, my friends.
Haki zenu zilikuwa, haki zetu zilikuwa zimefungwa, tunazungukwa,
Watch this. There it is. Give it to me.
And the reality, as the financial system gets more controlling and more invasive, it's a little bit like bringing up a corral around us.
Na nini ishara kwamba au tunazingirwa?
And what are the signs that we are being surrounded?
Ni pale wanapoanza kuanzisha pesa hizi za kidijitali, bima hizi za kiafya za kidijitali za kidunia, vitambulisho hivi vya kidijitali.
It says, when they begin to implement the central bank digital currency, the global health digital passport, the global identification.
Umekuwa ukizingirwa mpendwa.
You are being surrounded.
Hebu sikiliza.
Listen again.
And the reality, as the financial system gets more controlling and more invasive, it's a little bit like bringing up a corral around us. And CBDCs, central bank digital currencies, and vaccine passports or digital IDs are sort of the last shutting of the gate.
The last what? And what happened in the parable of Matthew 25?
Last nini? Yani, hebu sikiliza kilichotokea katika Mathayo 25.
It says the door was what, friends? The door was shut.
Mlango ulifanya nini?
Oh, my friends, we need to hear the crowing of the cock.
Ulifungwa. Marafiki, tunatakiwa kusikia kuwika kwa jogoo. Kwa hiyo lini tunatakiwa tujiandae?
So when must we get ready? We must be found ready before the final crowing of the cock.
Tunatakiwa tukutwe tuko tayari kabla ya kuwika mara ya mwisho kwa jogoo.
Take your hand out, my friends.
Sikiliza, chukua notebook yako.
Take your hand out. I wondered, how is it the first cock crew, but Peter did not hear the first crowing of the cock.
Nashangaa kwamba jogoo aliwika mara ya kwanza, lakini Petro hakusikia. Lakini Biblia inasema
But the Bible says God made certain that Peter heard the second crowing of the cock.
Mungu alifanya isikike ile ya pili, kuwika kwa jogoo mara ya pili alisikia.
Watch this, my friends.
Sikiliza hili rafiki, hii ni ya muhimu sana.
Very, very important.
Katika kitabu cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 281, sikiliza kile kinachokuja, kwa sababu watu wanaenda kusikia kuwika kwa jogoo kwa mara ya mwisho, lakini wapendwa, inakuwa umekwisha kuchelewa na watu wanaenda kushangaa kwa nini wamepotea.
In the book Early Writings, we're told on page number 281, listen what's coming, because people are going to hear the final crowing of the cock. But then, my friends, it is going to be too late. And people are going to wonder, why are they lost?
Fikiria watakapokuja wanamwambia Bwana, niingie, na Yesu atawaonyesha wale ambao hawajatubu wa dhambi, atawaonyesha kwa wazi zaidi.
Imagine them saying to Christ, Lord, let me in. And that's why Jesus will show the unrepentant sinners, those who are lost, a panoramic view.
Wataona nafasi zote ambazo walipata ili kusalimisha kila dhambi zao kwa Yesu.
They will see all the opportunities that they received to surrender everything to Christ.
Wataona
They will see August 26, 2023, they received the warning.
tarehe 26 Agosti 2023 wamepata maonyo, mausia, lakini Andrew Enrique alikuwa na
They received the pleading. Andrew Enriquez was playing the spiritual, prophetic, biblical pipe, but you would not dance.
Kuwa anapiga filimbi ya kiroho ya kibiblia, lakini walikuwa hawachezi. Sio kucheza huku kipumbavu kwa kawaida, lakini ni kwenda kwa mdundo, kwenda kwa mdundo, kwa tarumbeta ya Mungu na kujiandaa.
Not the secular foolishness, but dance meaning move to the beat, move to the beat of God's trumpet and get ready. All you did was to hear, but you did not.
Wataonyeshwa kwa wazi,
Lakini hawakutenda kama ipasavyo.
A panoramic view. It won't be 4K.
Haitakuwa resolution ya 4 wala resolution ya 6, itaenda kuwa ni resolution ya kiungu, inaonekana wazi.
It won't be 6K resolution. It's going to be divine resolution bright. You will see all the opportunities you received.
Utaona nafasi zote ulizopata.
Watch this, my friends, come off my screen.
Hebu angalia hii, sikiliza.
It says, then I saw Jesus lay off his priestly attire, clothe himself with most kingly robes.
Anasema, kisha nilimwona Yesu akiyavua mavazi yake ya ukuhani na kujivika mavazi halisi ya kifalme.
And then the next sentence is, he's coming.
Na sentensi inayofuata anasema anakuja.
Watch now. The plagues begin to fall.
Sikiliza, pigo yalikuwa yakiwaangukia wakazi wa dunia.
Some were denouncing God. They were cursing God.
Wengine walikuwa wakimtukana Mungu na kumlaani.
Others rushed to the people of God.
Wengine waliwakimbilia watu wa Mungu kwamba wafundishe namna ya kuepuka hukumu zake, lakini watakatifu hawakuwa na msaada wowote wa kuwapa.
Listen, and begged how to be taught that they might escape his judgments, but the saints had nothing for them. It's very similar to the five foolish virgins.
Hii inafanana kabisa na wanawali wale wapumbavu, kilio cha usiku wa manane.
The cry at midnight, the cock crowing awakened them, and they ran to the wise.
Jogoo aliwika kuwaamsha, na wakaenda kwa wale wenye busara, tupeni mafuta yenu.
Please teach us how to get oil. Give us of your oil.
Hebu fikiria katika kuwika kwa jogoo mara ya pili, wengi jinsi gani watakimbia, watakuja wote walioko, watakuja hapa Marietta, Georgia, kutafuta ukweli wa leo.
Imagine at that time when the second cock crows, how many are going to want to fly from wherever they were living to come to Marietta, Georgia, to receive present truth. But the Bible says it is going to be too late.
Lakini Biblia inasema kwamba itakuwa wamechelewa, na sasa hivi wanakimbilia kompyuta zao, laptop zao, iPad zao, simu zao.
Now they're running for their computer, their laptop, their iPad, their cell phone. Let's log on to watch Pastor Henriquez.
Hebu tumtafute, tumwangalie Pastor Henrik.
It's going to be too late.
Itakuwa umechelewa.
Listen, the saints had nothing.
Sikiliza, takatifu hakuwa na msaada.
The last tear for sinners had been shed.
Chozi la mwisho kwa ajili ya wenye dhambi lilikuwa limetolewa.
The last agonizing prayer offered.
Ombi la mwisho kwa ajili yao lilikuwa limetolewa.
The last burden borne. The last warning given.
Mzigo wa mwisho ulikuwa umechukuliwa kwa ajili yao, na onyo la mwisho lilikuwa limekwisha kutolewa.
The sweet voice of mercy was no more to invite them. When the saints and all of heaven were interested for their salvation, they had no interest for themselves.
Hakuna sauti tamu ya rehema iliyoweza kuwaita tena. Wakati ambapo watakatifu na jeshi zima la mbinguni walikuwa wakijishughulisha kwa ajili ya wokovu wao, wao hawakupendezwa kamwe.
Life and death had been set before them. Many desired life, but
Uzima na mauti vilikuwa vimewekwa mbele yao.
made no effort. You see it now?
Wengi walitamani uzima, lakini hawakufanya jitihada yoyote ya Yesu alisema kwamba ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka.
Made no effort to obtain it. Jesus says, the kingdom of God suffereth violence, and the violent take it by force. You must make an effort.
Unatakiwa uweke jitihada.
This easy mamby-pamby religion will cause you to be lost.
Dini ya rahisi ya ovyo ovyo ya kisanii itakufanya kupotea.
All right. It says they did not choose life, and now there was no atoning blood to cleanse the guilty, no compassionate Savior to plead for them and cry, Father, spare.
Sikiliza, hawakuchagua uzima, na sasa damu haikupatikana ya kuwatakasa wenye hatia. Hakuna tena mwokozi mwenye rehema atakayewaombea akisema, mwachilie, mwachilie mwenye dhambi muda kitambo tena, mwachilie Andrew, mwachilie Hillary, wachilie Wakristo, wachilie, hakuna kabisa, wachilie.
Father, spare Andrew, spare Hillary, spare Christian, spare faith, no more spare. Probation is now closed.
Mlango wa rehema umefungwa. Sikiliza, anasema imekwisha, imetimia.
Listen, it says, it is done. Christ says, it is finished. The plan of salvation had been accomplished, but few had chosen to accept it.
Mpango wa ukombozi ulikuwa umekamilika, lakini wachache tu ndio walikuwa wameupokea.
And as mercy's sweet voice died away, fear and horror seized the wicked with terrible distinctness.
Na kadri sauti tamu ya rehema ilipotoweka, waovu walishikwa na uoga na hofu kuu.
The cock crowing with terrible distinctness.
Jogoo amewika,
The unrepentant heard the words.
na wale ambao hawakutubu wamesikia maneno.
What will the proverbial cock crow and say?
Wapendwa, itakuwaje?
Too late.
Sauti ilisikika kwa sauti dhahiri ya kuogofya, walisikia maneno, mmekawia, mmekawia ajabu.
At that time, many of God's people will be able to understand a rooster's language.
Katika kipindi hicho watu wengi wataweza kuelewa sasa lugha ya udanganyifu.
Too late, too late. Those who haven't prized God's word were hurrying to and fro, wandering from sea to sea, flying overseas.
Wamechelewa, wamechelewa. Wale ambao hawakulithamini neno la Mungu walikuwa wakienda hima huku na huko, wakitangatanga toka bahari hata bahari, kutoka kaskazini hata mashariki, kulitafuta neno la Bwana.
Yeah, overseas. Listen, and from the north to the east to seek God's word. But what will happen?
Lakini nini kitatokea?
They shall not find it.
Hawataliona.
A famine in the land.
Njaa katika nchi siku kwa siku.
Day after day have they slighted salvation, prizing earthly riches and earthly pleasure than any heavenly treasure or inducement.
Walikuwa wakidharau wokovu, wakihesabu mali na anasa za dunia kuwa na thamani kuu zaidi ya hazina na vitu vya kutamanisha vilivyo mbinguni.
They have rejected Jesus
Wamemkataa Yesu na kuwadharau watakatifu na wapasa wachafu kuendelea kuwa wachafu milele. Huduma ya uponyaji, ukurasa wa 153 inasema ni kwa sababu kila siku tunapokataa au kudharau upendeleo na fursa ya vitu ambavyo Mungu amevileta karibu yetu, wengi tunapepelushwa na kutokuwa na tunda. Wapendwa, tunatakiwa tuwe na matunda. Angalia aya inayofuata ya hii, ipo katika karatasi nilichokupa. Sikiliza kwa watu ambao wanaosikia sauti ya jogoo lakini wamechelewa. Hebu fikiria kama somo hili likiisha, jua likizama, unapoenda nyumbani, alafu unaenda kutenda dhambi, alafu moyoni ndani ukasikia umemuhuzunisha roho wangu. Efraimu amejiunga na sanamu, mwache. Hosea 4:17. Itakuwa umechelewa kwa nafsi yako, mlango utakuwa umefungwa. Sasa waovu wengi walikasirika sana kadiri walivyoteswa kwa mapigo. Sasa sikilizeni hii nukuu, ni onyo, usiende kwa makanisa fulani ambapo ukweli wa leo haupo. Inasema kwamba waovu wengi walikasirika sana kadiri walivyoteswa kwa mapigo. Sikiliza, lilikuwa tukio la uchungu wa kutisha. Wazazi walikuwa wakiwashutumu watoto wao kwa ukali na watoto kadhalika wakiwashutumu wazazi wao, tena kaka wakiwashutumu dada zao na dada wakiwashutumu kaka zao. Vilio vya maombolezo vilisikika kila upande, wakisema, nini kilichokuwa kinasikika? Wewe ndiwe uliyenizuia nisipate ukweli huu ambao ungeniokoa katika saa hii ya kutisha. Watu waliwageukia wachungaji wao kwa ghadhabu na kuwashutumu wakisema, ninyi hamkutuonya, mlituambia ya kwamba watu wote wataongoka, mkipaza sauti zenu na kusema amani, amani, kusudi muitulize hofu yote tuliyokuwa nayo. Hamkutuambia juu ya wakati huu, na wale waliokuwa wakituona juu ya wakati huu mliwaita watu wazushi na waovu ambao wangetuangamiza. Lakini niliona kwamba wachungaji hawakuepukana na ghadhabu ya Mungu. Kuteswa kwao kulizidishwa mara 10 zaidi ya watu wao. Jogoo anawika. Kuwika kwa jogoo kwa mwisho kuko karibu kuwa uhalisia. Luka 22. Uko tayari rafiki yangu? Unahakikisha umeweka mafuta kwa vyombo vyako. Tunataka kuangalia kile ambacho Petro na wanafunzi wengine walikikosa na matokeo yake wakakimbia. Peter alimkana Yesu mara tatu.
Peter almost grieved the Holy Spirit of God. The Bible says,
Peter alipomkana Yesu mara tatu, jogoo akawika mara ya pili, na muda wa mwisho Yesu akawageukia wale makuu wa makuhani walioanguka, wale wenye hasira, alafu macho yake yakarudi kwa Peter, na Peter au Petro akamwona, Yesu akamwambia kumbuka.
the third time, Jesus
Petro akalia kwa uchungu. Angalia hii katika Luka 22, Luka 22 fungu la 60 hadi 64. Nahitaji kila mmoja asikilize kwa umakini. Kitu gani kilimfanya Petro amkane Yesu karibu kabisa na kufunga kwa mlango wake? Kila mtu asikilize. Baba wa mbinguni,
Maneno haya yaingie ndani kabisa katika masikio yetu. Msaidie yule mwenye sikio asikie kile Roho ambacho anayambia makanisa katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ni kitu gani Petro alikosa kwa sababu ya kulala? Kwa sababu kama Petro angekuwa anaomba na kumwangalia Yesu, angeona kilio na huzuni ya Yesu, kwa sababu Yesu aliwaambia, subirini hapa wakati naenda huko kuomba. Na Yesu akasema, roho yangu inahuzunika kiasi cha kufa. Hebu jaribu kwamba unamwona ndugu yako anatokwa na damu, anahuzunika mpaka damu. Ningemuuliza kwamba Bwana, kwa nini unahuzunika? Unajua kwamba jibu lingekuwaje? Kwa dhambi zako. Ndiyo hivyo. Lakini kwa sababu Petro alikuwa amelala, akakosa, akamuona mwana-kondoo, mwana-kondoo, mwana-kondoo wa Mungu amebeba dhambi za ulimwengu. Ni kwa kumwangalia Kristo na kuona kile ulichotenda. Nenda kwa Kristo, hii itafanya, itakuongoza kuto kuchagua dhambi tena. Cha shuhuda kwa kanisa, gombo la 5 ukurasa wa 147. Ni heri kufa kuliko kutomheshimu Mungu au kutokutii sheria yake. Ndiyo inatakiwa iwe kauli mbiu ya kila Mkristo. Ni heri kufa kuliko kutenda dhambi. Kitabu cha Njia Salama ukurasa wa 21, lakini pia gombo la 5 ukurasa wa 147. Njia Salama ukurasa wa 21 unasema moyo wa Mungu unauangalia watoto wake duniani kwa upendo ambao ni mkubwa kuliko kifo. Yesu alikuwa ni bora afe kwa ajili ya dhambi zetu kuliko tuweze kuangamizwa milele. Ni upendo gani huo? Baba wa mbinguni, ongea kwa kila mtu saizi ili tuangalie siri ya ushindi wa majaribu na dhambi ili tukutukuze wewe. Ni ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Chukua nukuu yako. Je, imeeleweka? Angalia aya ya Petro alisema, mwanamke, simjui huyo. Hili ndio ilikuwa kumkana Yesu mara ya kwanza. Na nini kilitokea? Jogoo aliwika, jogoo aliwika. Angalia, inasema wapendwa, nafasi nyingine ikatolewa. Ni saa moja tu limepita. Hiyo inamaanisha kwamba kumkana mara ya kwanza na kumkana mara ya pili, muda ulipita. Mungu alimpatia Petro nafasi ya pili. Petro, fanya vizuri, fanya vizuri. Yesu anasemaje? Nenda usitende dhambi tena.
Watch this, my friends. Do I have it here?
Angalia hiyo hapo mpendwa, unayo hapo.
It says, angelic perfection failed in heaven.
Ukamilifu wa kimalaika ulishindwa mbinguni. Hii inamaanisha kwamba malaika wale ambao walikuwa kamili, lakini walianguka.
That means all the angels who were made perfect, one third fell. Angelic perfection failed in heaven.
Ukamilifu wa kimalaika ulishindwa mbinguni.
Human perfection, Adam and Eve, human perfection failed in Eden, the paradise of bliss.
Ukamilifu wa kibinadamu ulishindwa katika Eden. Hapa ni Adam na Eva. Paradiso ya furaha. Wote wanaotaka usalama duniani au mbinguni lazima wamtazame mwana kondoo wa Mungu.
All who wish for security in heaven or earth, in earth or heaven, must look to whom? The Lamb of God. That's it.
Hiyo ndiyo kweli. Sikiliza, mpango wa ukombozi, mpango wa wokovu unaodhihirisha haki na upendo wa Mungu hutoa ulinzi wa milele dhidi ya uasi katika ulimwengu usioanguka,
Listen, it says the plan of salvation that makes manifest the justice and love of God provides an eternal, eternal safeguard against defection in the unfallen world, as well as among those who shall be redeemed.
na pia kati ya wale ambao watakaokombolewa kwa damu Ya mwana kondoo.
by the blood of the Lamb.
Ni kwa kiasi gani unampenda Yesu?
How much do you love Jesus? Because Jesus says, if you love me, do what?
Kwa sababu Yesu anasema, ukinipenda, ukinipenda, malizia.
Finish it. Do what? Keep my commandments. Watch this now.
Shika amri zangu. Angalia hii.
Skip on down. Paragraph 3, number 4, it says, watch carefully.
Angalia aya ya 3 inasemaje?
While the degrading oaths were fresh upon Peter's lips, and the
Anasema, ingawa viapo vya kudhalilisha vilikuwa vipya kwenye midomo ya Petro, na sauti ya kuwika kwa jogoo ilikuwa ingali masikioni mwake.
shrill crowing of the cock was still ringing in his ears, the Savior turned from the frowning judges and looked full upon his poor disciple.
Mwokozi aligeukia wale waamuzi waliokunja vipaji na kumtazama sana mwanafunzi wake maskini Petro.
Next paragraph, Peter now pressed on in solitude and darkness.
Akaenda sehemu ya giza na ya pekee, hajui kule anakoenda, na mwisho akajikuta Petro yuko Gethsemane.
He knew not nor cared not whither he went. At last, Peter found himself where?
Nani anajua Gethsemane maana yake nini?
In Gethsemane. Does anyone know what Gethsemane means?
Gethsemane ilikuwa ni sehemu ya mizeituni.
Gethsemane means the olive press.
Gethsemane maana yake ilikuwa ni sehemu ambako mizeituni ilikuwa inapatikana.
Mercy. Gethsemane means the olive press.
Angalia, na kutoka katika mizeituni unapata nini?
Look it up. And from olive you get what?
Mafuta. Na mwenye huruma.
Father.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaleta wanafunzi wake wapi kabla ya janga la msalaba?
So where was Christ bringing the disciples before the crisis of the cross? To the place to receive what, my friends?
Aliwaleta sehemu kupaka mafuta Gethsemane huko.
Oil.
Lakini nini walikuwa wanafanya?
But what were they doing?
Lakini asante Mungu kwamba Petro alikuwa na nafasi ya pili kwenda Gethsemane kupata kile ambacho alikipoteza kwa sababu ya kulala.
Praise God, Peter had a chance to go back to Gethsemane to receive what he previously lost because of sleeping.
Na wapendwa, Yesu angeweza, Yesu angekuwa tayari amefunga mlango wangu, amefunga mlango wako, lakini leo anatupatia nafasi labda ya mwisho ili twende tena Gethsemane, kupata uzoefu, ili kupata mafuta.
And my friends, Jesus could have, Jesus should have already closed my probation, closed your probation, but today he's giving us maybe a final opportunity to go back to the Gethsemane experience and receive what? Oil.
Hebu angalia hii hapa, tuone tunavyopata.
Watch this, friends. Let's see how we can get this. It says now, Gethsemane, skip on down.
Anasema nenda chini.
It says, both section, it was torture.
Anasema ilikuwa mateso.
Do you see that?
Umeona hapo?
It was torture to what?
Ilikuwa mateso
So you're there.
kwa moyo wake.
It was torture to Peter's bleeding heart to know that he had added the heaviest burden upon the Savior's humiliation and grief.
Nani? Petro, uliokuwa ukivuja damu, kujua kwamba alikuwa ameongeza mzigo mzito zaidi kwenye fedheha na huzuni ya Mwokozi. Petro akaanguka
And on the very spot where Jesus had poured out his soul in agony to his Father, Peter fell upon his face and what?
kifudifudi na kutamani kufa. Baada ya Yesu kumwangalia.
Wished that he might die.
Oh, huruma! Ndiyo maana baadaye Peter alipopata mafuta katika jaribu hilo hilo, katika
That's why later on, when Peter received oil and a similar temptation came, Acts chapter 5 and verse number 29, what did Peter say to them?
Matendo 5 mstari wa 29, Petro alipata ujasiri wa kusema imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu.
We ought to obey God rather than man. He stood for Christ.
Alisimama na Yesu Kristo.
Why? He had the oil.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mafuta.
The Gethsemane experience.
Uzoefu wa Gethsemane, wapendwa, unatakiwa utenge siku za kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, upate ushindi juu ya matamanio mazuri.
My friends, you may have to know, not you may, you will have to set aside days for fasting and prayer. Fasting and prayer. Get victory over good desires. No food right now. Good desires. I want to pray and claim God's promises so that when fasting and prayer season is over and Satan comes in like a flood,
Natakiwa niombe na kuilia ahadi, masaa ya kuomba na kufunga yakiisha, hata kama majaribu yakija kama mafuriko ya shetani, kama Yesu utasema imeandikwa.
like Christ, you can say, it is written. When the devil comes in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against Satan.
Pale shetani alipokuja na kuleta majaribu, lakini Roho wa Mungu ataleta msimamo kinyume na shetani.
Isaiah 59. Do you have it now? Do you have it now, my friends?
Isaya 59.
It's time to have the Gethsemane experience.
Ni muda wa kupata uzoefu wa Gethsemane.
Beloved, you know, later on, I'm going to call for another all-night prayer meeting.
Wapendwa, baadaye nitaita tena mkutano wa kuomba usiku kucha.
Christ in Gethsemane with those disciples, olive press, the disciples were virgins.
Yesu usiku aliwaleta katika Gethsemane, walikuwa wanawali, walinzi wanakesha.
Gethsemane, olive press.
Gethsemane, Sehemu ya kupata mafuta, lakini hawakupata mafuta.
They received no oil. But now watch.
Sikiliza,
It was in the night season, which brings us to midnight, and then the cock crew.
ni katika usiku ndio tunaletwa katika kilio cha usiku wa manane na jogoo kuwika.
My friends, before the cock crows, the second and final time, Please, Lord, nail this one.
Kabla jogoo kuwika mara ya pili, mara ya mwisho. Baba, saidie hiki.
We need to experience the hen before the cock crows.
Tunatakiwa kuwa na uzoefu wa kuku kabla ya jogoo.
When I say hen, H-E-N, before the cock crows.
Ninaposema kuku, H-E-N, kuku, kabla ya jogoo kuwika.
What am I talking about?
Nini ninaongea?
Matthew 23.
Mathayo 23
Matthew 23 and verse number 37.
Fungu la 30 inasema, E Yerusalemu, Yerusalemu.
Jesus said, O Jerusalem, Jerusalem. Put your name there.
Weka jina lako.
Oh, Andrew, oh, Andrew, put your name there.
Oh, Andrew, oh, Andrew.
Hillary, oh, Hillary, Thou hast killest the prophets.
Hillary au Hillary. Uwauae manabii.
Put your name there.
Weka neno lako hapo.
Oh, Jerusalem, Jerusalem, thou that killest the prophets and stonest them which are sent unto thee.
Oh, Mbajo, Oscar, Oscar, manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
How often would I have gathered thy children together, even as what?
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile nini?
Even as a hen
Kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka,
her chickens, her chicks under her wings, but you would not. You would not.
Hamkutaka.
Today, come to the hen.
Leo Njoo kwa kuku,
Come to the hen.
Njoo kwa kuku, Sikia na kutii chanya.
Hear and respond positively. Come to the hen.
Njoo kwa kuku, kwa sababu fungu la 38 linasema,
Because verse 38 says, verse 38 says, behold, your house is left unto you
angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa,
The cock
jogoo atawika.
Is the end.
Ni mwisho, Mlango utafungwa, kilio cha usiku wa manane kitafungwa,
The door. Midnight cry, door shut. Midnight or cock crowing, door is shut.
Mlango utafungwa.
Today I choose to come to the spiritual hen.
Leo ninachagua kuja kwa kuku wa kiroho.
How about you?
Vipi wewe?
Today I choose to be gathered
Leo nachagua kukusanywa chini ya mabawa ya Yesu kuku, na kukusanywa kwamba kuanzia leo usichague kutengwa.
Jesus the hen. How about you? And to be gathered, that means from today you will choose no longer to be separated. And what separates us from Christ?
Na kitu gani kinatutenga na Kristo?
Sin.
Ni dhambi.
Today, if you simply surrender, He will forgive you.
Leo ukitii
And He will treat you and me as if we never sinned.
atakusamehe na atakuchukulia kama haujawahi kutenda dhambi.
That's the Bible. That's the gospel. And then He will cover us with His righteousness because we have none.
Hiyo ni Biblia na ndiyo Injili. Na atatufunika na haki yake.
Even the good that we do will never cause us to be saved.
Hata kama yale mema tunayotenda hayatufanyi kuokolewa, tunatii kwa sababu alisema, na anaenda kwa baba yake, hasemi kwamba eti waokoe kwa sababu walifanya hiki, waokoe kwa sababu wamenikubali mimi.
We simply obey because He said so. But when he turns to his Father, he does not say, "Save them because of what they did." Save them because they have accepted They're under my wings.
Wako chini ya mabawa yangu, wako chini ya mbawa zangu.
They're under my wings. Under my wings. Yeah. Amen. They're under my wings.
Amina. Wako chini ya mabawa yangu, na Baba atatukubali kwa sababu tumekuja kwa kuku Yesu Kristo na kukaa katika mbawa zake, na yeye atasema, nenda na usitende dhambi tena, nenda na usitende dhambi tena.
And the Father will accept us because we have come to the and we're dwelling under his wings. And then he will say to us, "Go and sin no more. Go and sin no more. Will you hear and obey, or will you hear and disobey?
Utasikia na kutii au utasikia na kutotii?
What is your decision today?
Nini leo maamuzi yako?
Is it your choice and decision to remain under his wings?
Ni machaguzi yako kubaki katika mbawa zake au utachagua kutoka hapa uwepo huu na kupotea?
Or do you choose to leave his presence and be lost? If God spoke to your heart and today you are desirous to give him your heart without reservation, why not raise your right hand right now and send him the word?
Kama Mungu ameweka moyo wako leo, Nyosha mkono kama unahitaji akupokee.
Hands down.
Shusha mikono.
Is there anyone here? You want Bible studies?
Kuna mtu ambaye anataka majifunzo ya Biblia?
You want to be prepared to learn present truth, to recommit, commit your life to God in baptism.
Unatakiwa ujifunze ukweli wa leo, unatakiwa ujiweke upya tena.
Is there one here? Raise your hand.
Nani yupo?
Is there one online?
Nyosha mkono.
Raise your hand.
Kama upo online, nyosha mkono.
At this time, kneel with me. Let's pray.
Katika muda huu piga magoti tuombe.
Father in heaven,
Baba wa mbinguni,
we're thankful for this proclamation.
Tunashukuru kwa utangazwaji huu.
I prayed, we prayed for the Holy Spirit tabernacle with us.
Tunaomba, tumeomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi.
We believe, we felt his presence, we heard his voice.
Tunaamini tumehisi uwepo wake, Tumesikia sauti yake.
It was music to our ears.
Ilikuwa ni mziki katika masikio yetu,
And today we choose not to be hearers only, but doers.
na leo tunachagua tusiwe tu wasikiaji bali watendaji,
And we can only do by your grace.
Na tutafanya tu kwa rehema zako,
For it is God with which worketh in us both to will and to do of his good It's possible to do.
kwa sababu ni Mungu anayetenda na sisi vyote kuhitaji na kufanya yale yanayompendeza.
Philippians
Inawezekana kufanya. Wafilipi 2:13.
Today we choose to work out our own salvation with fear and
Leo tunachagua kufanyia kazi wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka.
Thank you for being our high priest.
Asante kwa kuwa kuhani wetu mkuu.
Thank you for love and grace and mercy.
Asante kwa upendo na huruma zako.
Many of us didn't hear the first cock crowing, but we know it has begun crowing.
Wengi hawajasikia jogoo amewika mara ya kwanza, na tunajua amewika, na tunatakiwa tusikutwe kabla hatujawa na mafuta kabla ya jogoo kuwika mara ya pili.
And we do not want to be found without oil before the last crowing of the So we come to the hen.
Hivyo tunakuja kwa kuku, tukae chini ya mabawa yako, kama Zaburi 91 inavyosema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
May we dwell under your wings. Psalm 91 says, "He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge, my fortress, my God, in him will I trust.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini.
Thank you for these words.
Asante kwa maneno haya.
Every hand that was raised, seal their decision.
Mikono yote iliyonyooshwa yatie muhuri maamuzi yao, ili isije ikaja kabla hawajachukua hatua hiyo.
If death should come before they take that step. We thank you for salvation. May what we receive today, we impart to our spouse who's not here, our children who are not here, our parents who aren't here.
Tunashukuru kwa wokovu, kile tulichokipata leo tukawapatie ndugu, watoto ambao hawapo hapa, wazazi ambao hawapo hapa, tuwapatie na wengine kile tulichopata leo,
May we share what we have received today. Please, all of us individually will get those two crowing of the cocks.
wote waweze kupata sauti hizo mbili za jogoo.
Globally, the first cock has already begun to crow.
Sauti ya kwanza imeshaanza kulia ya jogoo.
Have you sent me? Have you sent us the first warning?
Umetupatia sisi sote onyo la kwanza.
May we take heed. Save us, we pray.
Tusaidie, tuokoe Bwana, tunakuomba.
And your church said, Amen.
Na kanisa lote liseme amina.